Hii ni kazi ndogo sana kwangu, namrudisha katika hali yake ya kawaida. Huyu bwana mdogo Athumani. Naam, swadakta, nipo hapa mtaalamu Kanga Rubeta, nimekuja kuona ni nani anafufua vibwengo vyangu. Bwana mganga, huyu ndo adui yetu na ndiye aliyemgeuza babu kuwa kibwengo. Kama inawezekana umdhibiti hapa asitoke akiwa mzima. Nilijua tu kwamba huyu mshenzi ndo atakuwa amefanya hili tukio. Mimi mwenyewe huyu ni adui yangu toka kitambo sana. Sasa leo nataka nimuonyeshe kwamba Bungubungu si mtu wa kawaida. Nimebadilika na nimekuwa mwamba mgumu. Bungubungu kichwa boga, hunitishi. Wewe ni maandazi tu kwangu na utabaki kuwa maandazi. Leo na mimi hapa nataka nikuonyeshe kwamba Athumani Makofi siyo mtu wa mchezo mchezo, ni moto wa kuotea mbali. Kijana mdogo sana huyu, ila uchawi kautoa wapi? Yaani kweli ananigeuza kibwengo mimi mzee na heshima zangu, simba dume. Ah, amenizalilisha sana huyu. Ah. Bwana Bungubungu, kama inawezekana tumchangie huyu kijana ili mimi nitoe maumivu moyoni. Hapana, hapana, hapana. Mimi Bungubungu peke yangu namweza huyu kijana. Nyie angalieni tu kitu gani naenda kumfanya. Tena mganga, mimi ni kushauri tu, kama inawezekana piga kabisa huyo mtu afe, afie hapa hapa, maana tumemchoka, tumechoka kumuona huyo mtu. Athumani, Waswahili wanasema siku ya kufa nyani miti yote huteleza. Hii kauli leo ni yako, nakwambia hutoki hapa ukiwa mzima. Pumbavu, Bungubungu kichwa boga, nani kakutuma ujiingize kwenye mfereji wa makofi? Unanijua vizuri Athumani Makofi, mimi ni moto mwingine. Kula hii moja inaitwa Kibenga Utumbo. Nakuonea huruma sana. Makofi yako kwangu sasa hivi yamekuwa friza. Ukinipiga kofi linanipoza kichwa, najisikia burudani kabisa. Yanapoza kichwa eh? Makofi yangu yanapoza kichwa, si ndio? Sasa nakufyatua fuvu, na kufyatua fuvu Bungubungu, na kupiga tindikali mbinuko. Aisee, hiyo tindikali mbinuko naikumbuka vizuri, ni hatari. Akikupiga kichwani moto unawaka, unawaka kabisa moto. Moto unawaka kwenu nyinyi, sio kwangu. Bungubungu ni moto mwingine huu. Hiyo tindikali mbinuko akinipiga ni sawasawa na kunifanyia massage tu. Pumbavu, huijui vizuri tindikali mbinuko wewe. Kula chuma hiyo. Sasa hiyo ndo tindikali mbinuko. Mbona haina tofauti sana na masaji ambayo unafanyiwa na binti mrembo, kunishikashika kwenye mashavu. Yaani ni sawasawa na kukandwa na maji ya uvuguvugu yaliyowekwa tangawizi pamoja na marashi ya Zanzibari. Au ndo mambo ya Kipemba hayo? Ehe, sasa hapa leo Athumani kakutana na mwamba mgumu. Leo hapa kweli hatoki, hatoki kabisa. Huyu kweli ni mwamba, mwamba kabisa, kwa sababu mimi nakumbuka nilivyopigwa ile tindikali mbinuko, moto uliwaka kichwani, ila yeye haujawaka. Na sio kuwaka tu mimi, moto uliwaka kichwani na masikio yakaziba, nikawa nasikia kichwani huko madudu yanaimbaimba tu hayaeleweki, ngwedele ngwedele ngwedele. Ah, hapa sasa leo Athumani Makofi kakutana na moto. Jamani, naomba muangalie kwa makini kitu ambacho naenda kumfanya huyu bwana. Hili ni kofi jipya kabisa kutoka kwenye hekalu la wachawi. Kula chuma hiyo. Ah, kweli hilo nkofi jipya, hilo nkofi jipya kabisa. Halala. Kakimbia. Yaani mimi nilikuwa nataka huyu mtu apigwe afie hapa hapa, sio kukimbia tena. Atarudi tena hapa huyu. Hata mimi swala la huyu mtu kupigwa na kukimbia halitoshi tu kwangu. Mimi nataka apigwe afe kabisa. Nilishasema kwamba huyu mtu leo mimi lazima nimmalize. Siwezi kumwacha salama. Namfuata huko huko. Athumani haponi. Haponi kwa kweli. Leo ni kwa moto. Lazima afe. Yaani lazima afe tu.
Halala, hivi yule ni bungubungu au mnyama gani? Mbona atia makofi vile? Makofi yake yanauma yule bwana, kama nimeingiza kichwa kwenye tanuru la mkaa. Sasa itakuwaje Athumani mie? Jamani, naomba munitafutie mahali kwanza nipumzike, maana najisikia mpwito mpwito, kuchoka sio kuchoka, yani niko taabani. Uligeuzwa kibwengo wewe, ukawa unacheza tu bila mpangilio. Yaani tuwashe mziki, tuzime, ila wewe unacheza tu kama huna akili timamu. Na hisi ndio maana umechoka sana. Sawa, ngoja tukuangalizie sehemu upumzike. Ah, Malikia kipenzi changu, sasa hivi umekuwa mweupe, umenawiri, nimefurahi sana kukuona tena. Sasa hivi nimeamini yale maneno ya wanasayansi yasemayo kwamba mmea unapokosa maji hunyauka. Kwa kweli toka ulivyoondoka Malikia, mimi mwenzako maisha yangu yalikuwa ni ya tabu, ya shida. We Kitundu, Kitundu, Kitundu. Kwa hiyo mapenzi yote na mahaba niliyokuwa nakupa mimi ni kazi bure. Yaani kumbe ulikuwa unamwaza Malikia tu. Mahaba yapi? Ushindwe. Unataka kuniharibia kwa mke wangu wewe? Malikia kipenzi changu, usimsikilize huyu, anabwabwaja tu. Wewe ndio chaguo la moyo wangu, wengine hawana nafasi. We jishaue tu na masikio yako marefu hayo kama pangaboi. Wewe si ndio ulikuwa unanambia mimi niuliwe, nife ili uwe huru na huyu Karunde? Leo unajifanya eti mpenzi wangu, wengine hawana nafasi. Nafasi ya nyoko. Umeona sasa umeshushuliwa. Malikia sasa hivi hakutaki Kitundu, baki na mimi tu Karunde. Sikutaki wewe Karunde, yani toka siku ile ulivyozagamuliwa na Shemtoi tu, sina hamu na wewe.
Allah! Allah!
Mimi nilijua wewe ni mwamba mmoja hivi ambaye utaweza kumaliza utemi wa Athumani Makofi, kumbe ni sungura tope tu. Kwanza ni nani kakusaidia wewe ngedere? Amenisaidia Bungubungu. Bungubungu huyu nayemjua mimi, huo uwezo kautoa wapi? Sasa wewe naomba unisikilize kwa makini. Naomba uondoke hapa nyumbani kwangu. Mimi siwezi kuishi na kipochi manyoya. Wewe ni kipochi manyoya, huna lolote kwangu. Ondoka. Karaba, usinifanyie hivyo. Mimi ni mpenzi wako. Unanihitaji kipochi manyoya? Unazijua sababu za mimi kukupenda wewe? Sababu za mimi kukupenda wewe zilikuwa ni kwamba wewe ulionyesha ujasiri, ulikuwa na nguvu, nikaona kabisa huyu ndio mwanaume wa kuishi naye, anaweza akanilinda. Sasa wewe sasa hivi ukimwona Athumani tu lazima utakimbia, huna lolote. Naomba uondoke hapa. Shasha, mbona sielewi? Huyu Ashumani sio kawaida yake kwenda kufanya shughuli muda mrefu hivi kuchelewa kurudi, au huko amekutana na jambo zito kidogo, isije ikawa amepata matatizo. No, sasa imekuwaje? Mbona sielewi mimi Shemtoi? Shughuli zake huyu bwana zinakuwaga ni dakika 2 tu kasharudi. Sasa leo mbona mashaa kwa mashaa harudi hapa? Huko kakutana na kitu gani? Itakuwa amekutana na kitu kizito huko. Ashumani. Yaani leo leo hapa sidhani kama nitapona mia Athumani. Halafu huyu mtu anaonekana anakuja, ananifuata tena, anataka kuniua huyu. E bwana huyu hapa Bungubungu. Nilishakwambia kwamba siku ya kufa nyani miti yote huteleza. Leo huponi. Na kupiga kimbora cha kifo. Yule mzee ana shida gani pale? Mbona anagaragara tu pale chini? Aisee, asije akafa, ngoja nimwaishe hospitali. Nasikitika kukwambia pole, pole sana kijana mwenzangu. Tumejitahidi kila njia kumsaidia mgonjwa wako, lakini tumeshindwa. Amefariki.